وعن فضالة ابن عبيد أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال في حجة الوداع: ألا أخبركم من المسلم أو ألا أخبركم من المسلم؟ من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم، والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب، والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. Alhamdulillah, katika hadithi ya leo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia masahaba zake katika hajjatul wadaa au hajjatul wadaa, awaambia masahaba zake, je, siwapishi habari nyinyi au siwaambini nyinyi ama siwafunzi nyinyi nani Muislamu wa hakika? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakuwafunza masahaba kitu. Awaambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli, Muislamu wa hakika ni yule ambaye kwamba Waislamu wenzake wamesalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Na asema walmu'minu, na mu'min, man aminahu nnasu fi amwalihim wa anfusihim, na mu'min wa kweli ni yule ambaye kwamba man aminahu annas, ni yule ambaye kwamba watu wamemwamini yeye ama wamejiaminisha, amanahu nnas, watu wamejiaminisha kwake kwa mali zao na kwa nafsi zao. Na kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema tena, na muhajir ni nani? Asema man hajara alkhataya wadhunub, muhajir wa kweli ni yule ambaye mtu aliyefanya hijra ya kikweli ni yule ambaye kwamba aliyegura makosa na aliyegura madhambi. Maana yake si kwamba hafanyi madhambi, lakini anaweza kufanya madhambi na akileta tauba. Inakuwa kila akileta tauba ni kama lile dhambi na lile kosa alilofanya ameligura, amelihama. Na kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wal mujahidu, na mujahid wa kweli, man jahada nafsahu fi ta'ati llah, mujahid wa kweli, mujahid wa hakika ni yule ambaye kwamba atakaipinda nafsi yake katika taa ya Mwenyezi Mungu, akaipinda nafsi yake ikabaki katika taa. Ala sabil mithali, ni mfano wa Ramadhan, ameanza na kushamir, kujisukuma katika kufanya ibada, na akamaliza akajikaza kuanzia Ramadhani yake ya kwanza mpaka ya mwisho, ikawa hakuna kilichopungua. Kasi aliyoingia nayo katika Ramadhani ya kwanza ndio kasi ambayo kwamba alikuwa nayo mpaka siku ya mwisho. Huyu ndio mujahid wa hakika, ni yule ambaye kwamba aliipinda nafsi yake katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ni kwamba tujiuliza, je, mimi na wewe ni Waislamu wa hakika? Waislamu wenzetu wamesalimika kutokamana na ndimi zetu na mikono yetu? Je, mimi na wewe ni mu'min wa hakika? Watu wanaweza wanajiaminisha, wanaweza kupata amani kwa mali zao ukiwa wewe upo na nafsi zao? Je, mimi na wewe ni muhajir wa hakika? Ni watu ambao kwamba waliogura madhambi na makosa? Je, mimi na wewe ni mujahid wa hakika? Ni watu ambao kwamba wanazipinda nafsi zao katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jibu unalo wewe msikilizaji, na mimi ninalo. Balil insanu ala nafsihi basira. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.